La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Alhamisi, juma la 33 mwaka A wa Kanisa, kipindi cha kawaida. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha kwanza cha Wamakabayo sura ya 2 aya ya 15 hadi ya 29, na somo la Injili linatoka katika Injili ya Luka sura ya 19 aya ya 41 hadi ya 4. Karibuni tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu alipofika karibu ya Yerusalemu, aliona mji akaulilia akisema, laiti ungejua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Wapendwa katika Kristo, sehemu ya maandiko matakatifu tuliyoisikia, Kristo anasikitika kuhusu mji wa Yerusalemu kwa sababu bado hawajatambua adhabu watakayoipata. Hii ni baada tu ya Yesu kuingia Yerusalemu na kuonekana ujio wake huko Yerusalemu sio kitu cha kufurahi wala sio furaha kwa viongozi wa dini ya Kiyahudi, na hivi inakuwa ni kinyume kabisa na maana ya neno lenyewe Yerusalemu. Neno Yerusalemu linamaanisha mji wa amani. Huzuni ya Yesu ni kwamba Yerusalemu kama mji wa amani haumtambui Yesu kama mfalme wa amani, na hivi Yesu anaendelea kuwakumbusha Waisraeli kile kilichokuwa kinatokea katika safari ya ukombozi kutoka utumwani Misri, na hasa pale walipokuwa wakimwasi Mungu na kufuata njia zao za uovu, ambapo Mungu aliwaacha wabaki, na matokeo yake Mungu aliwaacha wakaingia utumwani hadi pale walipomrudia tena Mungu kwa kufanya toba. Wapendwa katika Kristo, huzuni ya Yesu ni kwamba kwa ujumbe wa amani ambao ulihubiriwa kwa njia ya manabii katika Agano la Kale na kupitia yeye mwenyewe katika Agano Jipya, bado watu hawaoni thamani hiyo, na matokeo yake wataingia katika adhabu ambayo Kristo anaitabiri kama tunavyosoma katika Injili ya Luka sura ya 19 aya ya 43. Tuna mambo kadhaa ya kutafakari hapa. Inawezekana tukawa Kristo tulioipokea imani na pengine tangu kuzaliwa kwetu, lakini hatuiishi imani hiyo. Kristo katika maandiko matakatifu ametuonya akisema, aliyepewa vingi atadaiwa vingi pia. Ni wazi kuwa tumekuwa katika misingi ya imani. Ni wazi kuwa kwa kuwa tumekuwa katika misingi ya imani, tunapaswa kuishi na kutenda kadiri ya imani hiyo. Kwa sababu tayari tuna ufahamu wa mambo mengi, ni lazima pia kufahamu kwamba tutadaiwa vitu vingi baada ya maisha yetu ya hapa duniani. Wapendwa katika Kristo, Mungu anaendelea kuongea nasi kupitia neno lake na hata kupitia sala na sakramenti zake. Lakini wakati mwingine sisi hatusikilizi maongozi ya Mungu kwa kuwa kwa yale anayotaka tuyafanye. Inawezekana pia wakati mwingine tunapitia katika magumu mbalimbali, na hasa baada ya kutokuisikiliza sauti ya Mungu, na tunajikuta ni watu wa kujutia makosa tuliyoitenda ambayo pengine tulikuwa na nafasi ya kuyaepuka. Lakini pamoja na kupitia hayo yote, bado hatujifunzi na tunajikuta tukiendelea kurudia makosa yale yale, na hivi tunakuwa tunamdhihaki Mungu. Inawezekana tunatenda dhambi na kwenda kuungama, lakini bado tunajikuta tunarudi tena katika kutenda dhambi ile ile, na hivi tunajikuta kwamba hatuna tofauti na jiwe lililopo ndani ya mto wa maji kwa muda mrefu, lakini hubaki katika hali ile ile.
Leo tunaalikwa kujifunza kuisikiliza maonyo ya Mwenyezi Mungu yanayotujia kupitia neno lake. Tunaalikwa kuruhusu sauti ya Mungu isikike hata katika masikio yetu ambayo yana uziwi wa kutokuona umuhimu wa maongozi ya Mungu katika maisha yetu. Tunaalikwa kuifungua mioyo yetu ambayo wakati mwingine inakuwa kama jiwe, ili neno la Mungu liweze kukaa ndani yetu. Wapendwa katika Kristo, baada ya kuyasikia maongozi ya Mungu, ndipo nasi tutakuwa wajumbe wa amani kwa mfano wa Kristo mwenyewe. Tutakuwa watu tunaojali na kuwapokea kila mtu kadiri ya mpango wa Mungu. Tutaishi kama wafuasi wa Kristo na sio kama watu wa Yerusalemu ambao walipaswa kuwa wajumbe wa amani, lakini ilikuwa kinyume na matarajio ya Yesu. Na hivi ni mwaliko kwetu kuwa sio Wakristo wanaoonekana kwa nje, bali kuwa ni Wakristo kwa kupitia maisha yetu yote ya kiroho na ya kimwili. Yote yanapaswa kudhihirisha Ukristo wetu. Wapendwa katika Kristo, Waisraeli hawakutaka kumpokea Yesu alipoingia Yerusalemu. Hapa tunaweza kuingia hata sisi, kwa sababu Mungu anakuja kwetu kila siku, lakini tunaweza tusione umuhimu wake. Hatuoni thamani yake kwa sababu labda tumeshazoea kusikiliza habari zake, labda tumezoea kusikia habari zake kama ambavyo Waisraeli walizoea kusikia na walimuona Yesu kama mtu wa kawaida na sio Mungu. Kama vile ambavyo Waisraeli walimuona Yesu kama mtoto wa fundi seremala Yosefu. Leo tunaalikwa kuona umuhimu wa kumpokea Yesu katika sakramenti ya Ekaristi, kuona umuhimu wa kushiriki misa takatifu ambayo ndiyo kilele cha sadaka ya Kristo, kushiriki shughuli mbalimbali za kanisa na kutimiza wajibu wetu kama Wakristo. Na mwisho, tunaalikwa kuwa wasikilizaji wa sauti ya Mungu na kuruhusu sauti ya Mungu iwe chachu ya mabadiliko katika maisha yetu. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Zakaria Nyambeki wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, kwa furaha, kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Na tulipokee
Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, kwa furaha, kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea
na tulipokee